Kwa sisi watu wa zamani tuliwasikiliza akina Mzee Charles Hilary, akina Dominic Chilambo, akina Mikidadi Mahamud, akina Omar Jongo, hata akina Juma Mkamia, tuliwasikiliza akimchuka marehemu na kina wakati wakitangaza mpira kipindi chao. Neno kuupiga mwingi ni kubutua, yani mtu anayepiga mwingi yani ni mtu amekosea, yani hajaupiga. Kwa hiyo hili neno nadhani it's a misnomer, yani waliolileta na kulitumia labda ilikuwa unabii, ni kwamba ameingia chaka, yani kupiga mwingi
Eh? Anavuruga, ni kuvuruga.
yani kupiga mwingi karibu hata ile movie wenzake walikuwa wakienda kufanya. Kwa hiyo kupiga mwingi, ndio maana walikuwa wanasema kapiga mwingi unatoka mpira ule au unafanyeje, ndivyo walivyokuwa wakitangazia. Ila kwa sababu CCM kwa sasa wanafanya vitu kinyume, kushindwa ni kushinda na kushinda ni kushindwa. Jambo la kwanza wao hili neno kuupiga mwingi wanalichukua positive, lakini niwaambie ni utabiri na ni unabii, ndio maana wanajitendea wenyewe. Kwa hiyo hili nimeliona niliweke vizuri tu kwamba kuupiga mwingi ni kuchemsha, ni kuvurunda. Kwa hiyo mtu anayesema mama anaupiga mwingi, yani anavurunda, haendi na formation. Kama ni kocha alitakiwa muweke benchi dakika hiyo hiyo.
Aisee, wamechemka kweli.
Yeah. Je, kero zimetatuliwa au ni chawa tu? Mi naomba niwe mkweli, kero zimetatuliwa, ila ni kero za nani? Kero zilizotatuliwa ni kero za wezi wa mali ya umma, sasa zimetatuliwa. Ule ukorofi wa kukamatwa kamatwa ovyo na kukemewa na mkaguzi mkuu wa hesabu sasa umekwisha. Kupigiwa kelele na bunge, kero imekwisha. Kwa hiyo saizi wezi wa mali za umma wana amani, wana furaha, wanatafuna nyama, mishkaki, kwa sababu kila mtu analalamika. Waziri wa fedha anasema hela haziibiwi, rais anasema zinaibiwa. Kwa hiyo kama kero zipo ambazo zimetatuliwa, kwanza kero ya kwanza ni ya wezi kukamatwa, wezi kufunguliwa makesi makubwa makubwa ya wizi wa mali za umma. Hiyo kero imeondoka. Ofisi ya DPP sasa iwabuguzi tena. Kwa hiyo mimi hilo naweza nikaliona kwa sura hiyo. Kero za kweli za wananchi hawajatatua kero, imekuwa kijani, kwa hiyo wameipaka rangi kuirembesha, ndio maana wanafanya kazi kubwa. Shiba, mimi mwenyewe niliyeshiba nitasema nimeshiba. Ukiona wanazungumza sana tumetatua kero, wanapiga kelele, wanabeza mahakama, wamejigeuza kuwa mahakimu, wamejigeuza kuwa mabingwa wa utatuzi wa migogoro walioiunda wenyewe. Kote huku ni kuonyesha tu ni kwamba kimsingi kero za msingi za kijamii, kero ya Watanzania ni katiba. Wao wanasema bado miaka 3, hapo tumetatua nini? Kero ya Watanzania ni uchaguzi, wote tumeshuhudia. Hii ni kero haijatatuliwa. Kero nyingine kwa Watanzania ni kutekwa kwa taasisi za maamuzi na kuvurugwa kwa mfumo wa utawala bora. Hapa nina maana mahakama, na maana na bunge zimenyang'anywa zetu. Bunge letu sasa sio bunge la umma tena, ni bunge la serikali. Mahakama kama unavyoona kumekuwa na, tulikuwa tumeona nyaraka mbalimbali za malalamiko kuhusu watu kuongezewa na muda kupewa mikataba. Wote tumeona nyaraka za kutokufuatwa kwa sheria kuhusu uapishwaji wa mawakili wa serikali na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kote huku tukitizama kwa kina utaziona ni kwamba kero za msingi za wananchi hazijatatuliwa. Kuumbia Mungu halijatatuliwa. Leo namsikia rais anasema sijui watu waishi kwenye ardhi, ardhi ni mali, watu wasinyanyaswe. Namuuliza rais aniambie, watu wa Ngorongoro sio watu? Huyo mtu ananyang'anya viwanja vya watu sita, hawa mamia wanaopigwa Ngorongoro na kuzuiwa wasirudi mpaka nyumbani kwao, watu hao si binadamu? Kama tunazungumza utatuzi wa migogoro, kusiwe na double standard. Serikali isiendeshe mikakati ya kutekeleza kinyalishwa.
Lakini leo hii wanaondolewa kinyume, wanaondolewa nyumbani kwao eti sababu za kiikolojia, alafu magari yanaingia, maelfu ya magari kule bondeni, magorofa, mahoteli yanajengwa, wako Waarabu kule. Unasema kero za ardhi za mtu aliyenyang'anya viwanja vya watu sita zinakukera. Let's be honest to ourselves. Hakuna chochote kinachowakera hawa watu, ni hofu tu ya uchaguzi. Wanajaribu kuzungumza lugha ya kutubembeleza, lugha ya kutufumbaza, lugha ya kutuliwaza, lakini hawa ndugu wanatuchoma sindano za ganzi, wanatung'oa meno, alafu wanatupa miwa tutafune. Wanajua hatutaweza kutafuna. Kwa hiyo mimi kikubwa ninachosema, kero hazijatatuliwa. Wanachofanya wanapiga rangi na kurembesha, ndio maana wanatumia nguvu kubwa ya vyombo vya habari. Kero ya kupanda kwa gharama za maisha haijatatuliwa. Ndio maana tunasema hao jamaa wanaupiga mwingi, yani wanabutua, wanapiga matiki chemba tu, afu wanajishangilia wenyewe. Hakuna mahali wanakwenda. Leo wanakudanganya, wanakwambia chawa, wanakwambia makundi yapo. Ile kusema tu hatuna makundi, tayari maana yake wameona kuna makundi, ila kila mtu anajaribu sasa kwamba ngoja nijaribu kuogelea kwa namna yangu nijinusuru mwenyewe, lakini makundi yapo. Ukiona waziri wa pesa anayesimamia pesa anasema hakuna wizi wa pesa wowote, rais anasema kuna wizi, tayari kuna kundi hapo la majizi na kundi la wazalendo wanaoona kwamba hapa tunaibiwa. Sasa what are we saying? Kwani makundi ni yale ya kisiasa tu? Kuna kwa na wezi nao, kuna makundi ya wanaonyonywa kupitia kikoko nao nyumbani free of charge. Haya ni makundi ya walionacho na wasionacho. Kama hapendi makundi, atuambie wabunge wanalipa kwenye kikokotoo kinawahusu, yeye kikokotoo kinamuhusu. Kama anasema wake wa viongozi wastaafu walipwe mshahara iwe 60% iwe 80%, basi hivyo hivyo wenza wa wanajeshi, wenza wa watumishi wote wa umma, wote walipwe. Hatuwezi kuwa na ya upigaji na kula na kutafuna, na makundi yetu ni ya kung'olewa meno na kupewa mifupa, wakijua hatuwezi kula. Kwa hiyo makundi yapo, kundi yapo ya walaji na walwaji, ya wenye nchi na wananchi, makundi yapo. Wakituambia makundi hayapo, wale wanunuzi wa maarufu wa minada hii haramu, hilo ni kundi, watu waambie ni kundi. Lakini nachopenda ni nguvu ya Mungu inawapiga, ndio maana wanagongana katika lugha, na Mungu atakwenda kuyapiga zaidi na watagongana katika madaraka. Namna pekee ni kurudi kwenye katiba, namna pekee ni kusikilizana kama taifa. Mawazo yao yaliyokusanywa na mzee Warioba yafanyiwe kazi. Wao wanasema tuende jinsi ilivyo, eti tuwe na imani na nia njema. Nchi sasa inaongoza kwa na katiba. Kwa hiyo makundi yapo. Ukiona mtu yoyote haoni makundi, ni kwa sababu mtu huyo ana ufinyu wa kimtazamo, pia mlo mkali katika elimu ya kiraia, na ni kipofu.